Hello viewers, mambo vipi? Mpo poa? Nawapenda jamani. Leo nawaletea love story. Love story ya askari na mwalimu. Askari na mwalimu kama mimi. Walimu tunapendwa. Love story leo nawaletea ya Zainabu na Richard. Ni real story. Real story. Nitakuwekea cover page hapo. Nitakapokuwekea hiyo cover page uiangalie vizuri. Hao watu ni wahusika halisi. Hapo kuna Richard na kuna Zainab. So wewe waangalie tu vizuri hapo. Sitaweza kuchukua sauti zao na video zao nikaziweka ndani, lakini nitakuonyesha tu picha kwenye cover page hapo. Utaiona picha. Hiyo picha utakayoiona, Zainabu amekaa kwenye wheelchair, ni askari. Askari kama hapa nchini kwetu tunasema ni WTZ, Jeshi la Wananchi. Alafu huyo kaka ana ndevu ndevu hivi, ana nywele hivi, ni mwalimu, mwalimu wa kufundisha shule. Sasa Zainabu alilelewa na wazazi wake, baadaye akapata nafasi ya kwenda kusoma, akapata nafasi ya kuingia jeshi, akaenda mafunzo, akafuzu, akarudi kambini, akapangiwa kazi. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. Only our country tunapata madini ya Tanzanite. Dunia nzima, wewe zunguka east west, kote kote utapata hayo madini. Ni hapa tu kwetu Tanzania, tumependwa, we are loved by God. Mungu ametupenda sana. So Zainabu alimaliza mafunzo yake ya jeshi, akarudi kazini na akapangiwa kazi. Akiwa hapo kazini, kituo cha kazi, au akiwa hapo kambini, akapata mchumba anaitwa Mwalimu Richard. Baada ya mahusiano, baada ya muda, Zainabu akaenda kumtembelea nani? Kumtembelea Richard. Richard akaingiza mkono mfukoni, akataka kupropose, kuomba uchumba kwa Zainabu. Zainabu wakati huo, siku mbili tatu kabla ya kuonana kwenda kumtembelea Richard, alikuwa ameitwa ofisini, kapewa barua, anatakiwa aende kazini vitani nchi fulani miezi 6, kwa muda wa miezi 6. Kwa hiyo sasa alivyokwenda kumtembelea Richard, lengo lake aende akamjulishe kwamba mpenzi, baada ya muda fulani sitakuwepo hapa, nimepangiwa kazi mahali fulani, kwa hiyo sitakuwepo around kwa muda wa miezi 6. Sasa alipofika wanaongea na Richard, hawajafika mbali, Richard akataka kupropose. Alivyotaka kupropose, Zainab akamwambia wait, subiri kwanza. Richard akarudi nyuma, akawa anamsikiliza, akamwambia samahani, hii pete unayotaka kunivisha inaweza kusubiri kidogo, kwa sababu ukinivisha sasa hivi hii pete itaweza kudisappoint, kwa sababu tayari sitakuwepo hapa kwa muda mrefu, naondoka, nitakuwepo nje kikazi kwa muda wa miezi 6. Kwa hiyo itakuwa kama nakukatisha tamaa, umenivisha pete leo, kesho naondoka. Richard alivyosikia akajisikia vibaya, lakini akamwambia sio shida, naweza tu nikakuvisha pete, utaenda kazini kwenye eneo la kazi ulikopangiwa na utarudi. Akamwambia mimi nilikuwa nakuomba, Zainab anamwambia Richard, nakuomba isubiri niende kwanza kwenye assignment nilopewa nikafanya ile kazi, alafu nikimaliza nikirudi mambo mengine yataendelea. Unajua askari wanapokuwa wameshapata lile combat, kuna vyeo vyao hapa katikati. Mimi nimesoma shule za jeshi primary, nimesoma Chabruma Primary School Songea huko. Kwa hiyo ninajua kidogo. Wanapopata tu ile kazi. Na mimi pia nilipenda sana nije kuwa askari baadaye, lakini mamangu alinizuia. Baada ya kumaliza form 6 nilipata nafasi, lakini mamangu alinizuia kwa sababu zake za msingi tu yeye aliona, ingawa mimi sikuona, na mpaka kesho kwa kweli nasikia vibaya, na nikikumbuka nasikia vibaya sana, kwa nini sikupata ile nafasi. I loved it kwa kweli, muda mrefu nilipenda sana kwa sababu nilisoma kwenye mazingira yale. So wale wakishapata ile kazi tayari, kuna vyeo vyao hapa chini vya kupanda hivi, kuna vyeo vyao kama vile sisi walimu tunakwenda na daraja la 3, la 4, sijui D, unaenda C, unapanda hivyo, unapanda hivyo, na wao wana vyeo vyao. Sasa katika vile vyeo, ili uje kuoa ni lazima utumikie miaka 6 nafikiri.
Miaka 6. Ukishakuwa miaka 6 kazini, kama sikosei, nimesahau, ni muda mrefu. Wanaojua watanirekebisha hapa, na ninajua fans wetu wengine ni askari hapa. Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa ile ukishaitimiza ndo unaruhusiwa kuoa. Nyumba yetu sisi Songea mjini ni kubwa, tulikuwa tunapangisha couples, ndoa, yani watu, wazazi wangu walikuwa wanasema nyumba yangu sipangishi mabachela. Kwa hiyo anapangisha mtu ambaye anakuja ana mke na mume. Mke na mume ndo wanapangishwa, kwamba mwanamke atafanya usafi, atashika zamu zile na nini. Kwa hiyo nafahamu baadhi ya vitu hivi. Kwa hiyo ukiona askari ameanza kazi afu ana mwanamke, huyo bado anaishi nje ya sheria. Anaishi tu, yani yeye ni binafsi. Kwa mfano likitokea la kutokea, jeshi alitambui mpaka ametimiza vile vigezo miaka 6 sijui vile, ndo wanafunga ndoa rasmi. Na ndoa zao si unajua zinakuwaga na hivi manini, masharti manini, maazimio yale ya kiaskari askari yale. Kwa hiyo sasa mwalimu huyu alitaka amuoe Zainab. Na Zainab alijua ndo ameanza kazi, akamwambia wacha niende kwanza kwenye assignment, nikirudi huko tutaweza kuendelea na haya mambo. Naamini alitaka akirudi aanze kumpa utaratibu wao, ni akimvisha pete leo ajue atakaa miaka kadhaa ili waje kufunga ndoa. Sasa akamruhusu kwenda, akamwambia sawa, nenda, lakini nilipenda nikuvishe tu hii pete kwa sababu najua hata ukirudi pete haina shida. Anasema hapana, siwezi kuvaa hii pete, nafikiri ni sheria za kazi. Basi Zainabu akaagana na mpenzi wake Richard. Zainabu akaenda, alimwambia ni miezi 6, lakini kwa muda ambao ulikuwa umeongezwa kule kazini alikaa mwaka mzima. Lakini alivyokuwa kazini Zainabu alipata majeraha, alipigwa risasi mguuni, tena akapigwa risasi ya pili sehemu fulani ya mwili. Kwa hiyo amerudi hawezi kutembea, anatembelea wheelchair. Na hiyo picha hapo cover page utaiona yupo kwenye wheelchair. Hii ni real story. Nitakwambia wapi unaweza ukaenda kuisikiliza vizuri. Unaweza ukaenda kwenye Theo Ioms TV. Wewe andika Theo Ioms TV, yani Theo Ioms, Ioms ya Kiswahili, Ioms TV. Utaikuta hiyo story full kabisa. Imezungumzwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo alivyoenda kule vitani, wakawa wanawasiliana mwanzo, wakawa wanawasiliana, waandikiana barua. Unajua kipindi kile barua barua nini, masimsimu haya hayakuwepo sana. Sasa walivyokuwa wanawasiliana, yule alikuwa ana respond. Ikafika mahali Zainab alipoona amepata jeraha la kwanza la risasi, akakata mawasiliano na Richard. Akajua kabisa kwamba Richard hata nihitaji tena. Kwa hiyo akaamua kukata yale mawasiliano. Alivyokata yale mawasiliano, Richard anahangaika, anaandika, anaandika, anamtafuta kwa namna zote anazojua, lakini hakuna majibu. Miezi 6 ikaisha, Richard anasubiri Zainab hajarudi. Anajaribu kupita pita eneo la kazi, kwenye kambi yao, bado hamuoni Zainab. Akakata tamaa sana. Alikata tamaa mpaka kwenye maisha yake. Richard akaanza kuchakaa, yani alikuwa hajiteki care vile yani. Hata ukimuona hapo utaona hayuko vizuri sana, tofauti na alivyokuwa mwanzo. Zainab alikuwa akilalamika, mbona umekuwa hivi? Akamwambia nimechanganyikiwa kwa sababu nilikuwa sikupati, mbona mawasiliano hayakuwepo na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo basi Richard alivyomuona tu akakimbia. Zainab na wheelchair, anapelekwa pale na wheelchair. Kwa bahati nzuri sana pale pale alipokuwa anaishi ndipo alimkuta anaishi pale pale. Akamkimbilia. Alivyomkimbilia Richard alikuwa juu gorofani, akakimbia mbio kushuka chini. Alivyoshuka Zainab akaanza kulia machozi kwa sababu tayari ana majeraha ya risasi, majeraha mawili mwilini ya risasi, na hawezi kabisa kutembea, ila yuko mzima full kabisa. Sasa akasema atanikubali, atanielewa, na hivi tulikuwa tuwasiliani mwaka mzima umepita. Basi akashuka pale chini, Zainab akaenda akamkumbatia. Zainab akawa analia, analia. Richard anamwambia, why are you crying? Kwa nini unalia? Anasema I'm sorry, I'm sorry, naomba nikwambie kitu, naomba nikwambie kitu. Akaambia hapana, unataka uniambie nini? Kwa nini upo kwenye wheelchair? Akaambia mimi ninaumwa hapa nilipo, nimeumia sana na ndio maana sikuweza kuwasiliana na wewe. Nilijua kabisa ndoto zetu hazitaweza kufikia, malengo yetu hatutaweza kuyafikia kwa sababu mimi nimeshaumia, siwezi tena kuwa na wewe. Akaambia no, nani amekwambia kwamba huwezi kuwa na mimi? Unaweza kuwa na mimi na anakwambia utakuja upone. Richard pale pale akaanza kukimbia kimbia, anatafuta kitu kwa sababu siku alimwandalia pete akamwambia tusubiri. Kwa hiyo hapo sasa alipompata, na baada ya kuhangaika miaka zaidi ya 10, mwaka mzima kumtafuta hajapatikana. Siku aliyompata yupo kwenye wheelchair, Richard pale pale akamwacha hapo kwenye wheelchair, akaanza kuzunguka na kimbia kimbia. Unajua mwalimu ni mbunifu, anaweza akatumia chochote kile kama mfanano wa kitu halisi. Kwa Kwa hiyo akazunguka akatafuta jani refu lipo kama kamba, akalifungafunga. Unaona hata anapofunga mikono inatetemeka, maana haamini kama yule Zainabu kweli ndo amerudi hapa, na hataki kabisa yule Zainabu aondoke tena, atoweke tena machoni kwake. Akatafuta kile kijani akakifungafunga kama pete, akawa anaongea, pamoja na kwamba sina pete, lakini hii ni kama pete kwangu, naomba nikuvishe hii pete. Pale pale akamvisha pete. Will you marry me? Utakubali nikuoe? Basi Zainabu akazidi kuchanganyikiwa, akaanza kulia zaidi. Utawezaje kunioa mimi katika hali kama hii? Wewe ni mzima, mimi sio mzima. Siwezi kutembea, siwezi kukusaidia chochote kama mume. Nitawezaje kukusaidia? Nitawezaje kuishi na wewe? Akaambia, I don't care. What I know, I love you. Mimi sijali chochote, ninachojua mimi nakupenda. Kwa sababu nakupenda, haitajalishi una majeraha, haitajalisha una nini, mimi nakupenda wewe na ninataka kuishi na wewe. Nakwambia Richard pale alivisha pete Zainabu na kumuao na kuhug na kuhug, yani kila mtu alishangaa. Hiyo inaitwa agape love. Unajua agape love? Agape love is a love where no, nothing can separate you people. Nothing can separate you. Yani hakuna kitu kitakachowatenganisha. No matter what. No matter what. Lazima love ita play part. Lazima love wins. Kwa hiyo hapa alisema mimi pamoja na kwamba umeumia vitani, una shida, unaumwa, mimi na wewe tu. It's like my husband. It's like my husband. Unajua my husband, mimi nilifika mahali kukata hapa kiunoni hapa, kushuka huku chini, hata ukinichoma sindano upande wa mguu huu itokee upande usisikii maumivu. Yaani kukata hapa kiunoni kwenda huku chini kulikufa kabisa. Kukata hapa kiunoni kuja juu ndo nilikuwa nasikia na feel, ukinifinya na feel. Lakini huku chini hata uchukue, hata walivyokuwa wanakata nyama kwa ajili ya biopsy nilikuwa sisikii kabisa. Guess what? My husband was there with me. Alisimama na mimi kidete akasema, yani hata iweje sitaweza kukuacha. Niko tayari nipoteze kazi lakini lazima nikae na wewe hapa hospitali. Unajua mume wangu alikuwa anafanya kazi private companies, unajua tupo kwenye makampuni. So alisema hapana. Alikuwa anatoka kazini usiku kwa usiku. Sometimes ana gari lakini sometimes alikuwa anapanda maroli ya usiku kwa usiku. Kwa sababu akitoka kazini anakimbia Mikumi, anapanda roli la mizigo, anaenda Dar. Saa 8, saa 10 alfajiri ndo anafika Dar. Saa 2, saa 1 yuko hospitali. Umetembeaje? Nimekuja nimepata siku moja tu ruhusa. Anakuja, ananihudumia, ananiombea, anaangalia, anafanya anachofanya, kama ni kulipa gharama analipa. Jioni anaondoka tena na magari ya mizigo. Saa 10 yuko Mikumi hapa, saa 10 usiku. Alfajiri yuko nyumbani ameshavaa uniform kazini. That is agape love. Omba sana Mungu akupe mtu ambaye kweli anakupenda kutoka ndani. Omba sana Mungu akupe mtu wa kufanana naye. Omba sana Mungu akupe ule ubavu wako haswa ambao ulipotea. Mungu ndo akupe. Kwa sababu no matter what atakuwa na wewe. Hata upitie gumu gani atakuwa na wewe. Fikiria hawa ni wachumba, Zainab na Richard ni wachumba tu. Na uchumba wao hata hawajauishi muda mrefu. Mwanamke kaenda kikazi, karudi vingine, lakini Richard akasema sioi na kusubiri. Amerudi bado akamwambia wewe ndo wangu. Wewe ndo Mungu aliniandikia. Zainab kumbuka ni Muislamu, afu Richard ni Mkristo. No matter what, mtu anakuchukua vile ambavyo aliamua kukuchukua. So ukikutana na mtu kama huyu usikubali kumpoteza. Kuna kitu sisi wanawake tukipata wanaume wa staili hiyo, anakupenda, anakuthamini, anakufanyia kila kitu, unamwona toi, unaanza vurugu zako zile za maono zile, unamvuruga, unamvuruga mpaka unambadilisha tabia. Lakini kuna tabia pia wanaume, akishamkuta mwanamke yuko mpole, anamheshimu, anamjali, anamburuta. Mwanaume ndo unambadilisha mke wako tabia, baadaye wote vichwa vinakuwa ngumu, pembe zinakuwa zimemea hivi. Sasa humo ndani sikilizia uwanja wa judo. I'm telling you, Zainab na Richard nawatakia kila laheri. Mungu awatunze, Mungu awabariki na ndoa yenu iwe ndoa ya mfano. Mungu mwenyewe ndo aishughulikie hiyo ndoa, haijalishi mna hela au hamna hela. Mungu atainua watu kutoka maeneo mbalimbali kuja kuifanya hiyo harusi yenu. Kama ningekuwa karibu, ningekuwa na hela, ningekuwa na nauli, ningekuja kuhudhuria harusi yenu. Really, I love your couple. Naipenda sana couple yao, wamefanya vizuri, wametunzana, wamependana, na Richard amemwahidi kwamba nitaishi na wewe mpaka mwisho wa maisha haya, pamoja na kwamba hatujafunga ndoa. We are starting now to live our vows. Tunaanza sasa kuishi zile ahadi. No matter what, we will be together. Katika magumu, katika mazuri, katika shida na raha, tutakuwa pamoja.
Wamekubaliana na mwisho wa siku akakumbatiana na mchezo ukaishia hapo. Hii ni real story, sio fake wala sio ya kutunga. Hapana, ni real story. Nimekuambia nenda IOMS TV, alafu Theo IOMS TV, nenda kasikilize pale, alafu utapata uhondo kama Kiingereza kinapanda kidogo. Kama kipandi ndo nimekuja kukutafsiria hapo. Nenda tukaangalia, naamini Roho Mtakatifu atakutafsiria, tafsiria baadhi ya vitu, na hiki nilichokupatia hapa kitakuongezea kitu. Tujifunze upendo jamani. Tuwapende wanaotujali, tuwathamini wanaotujali kwenye maisha haya kila siku. Maisha ni mafupi sana, lakini hujui kesho yako nani atakusaidia hapo. Kwa hiyo jitahidi kuishi na watu vizuri. Sawa jamani? Mimi nawapenda sana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Madam Rose hapa. Ciao.